Ushawahi kukaa uka calculate zile suti unazovaa kwa mwezi unatumia kama shilingi ngapi?
Hey, y'all, come look at this.
Bana, kumbe mwanangu mzee ndo na spend kiasi hichi. Lakini hiyo ndo naitaka.
Sasa hiyo mimi ndo nilikuwa naitaka. Kaandike.
Hiyo kaushie.
Esther was black and broke. But when Esther see money, Esther bleach. Esther bleach.
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, mbele yako niko na MC Gara B, mmoja kati ya MC ambaye ana umaarufu wake mkubwa sana, na mimi leo nimepata nafasi ya kuzungumza naye baadhi ya vitu. Kuna vitu natamani kuzungumza naye na vingi ambavyo huenda wewe unatamani kujifunza kutoka kwake. Niko naye hapa, nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Bongo Touch. Si ndio bana? Mimi naitwa JS. MC Gara B, mambo vipi?
Fresh inakuwaje? Yes.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kwanza nikupongeze kwa tuzo ambayo umeipata. Maswali haya tunauliza sana watu. Tuzo hii ina maana gani kwako?
Hii tuzo ina maana kubwa sana. Unajua nimepata tuzo nyingi kama best MC. Sawa, lakini hii tuzo ni tofauti kidogo. Hii tuzo ni Event Excellence Brand of the Year. Sawa. Kwa maana hiyo mimi ni kama taasisi sasa. Unajua sio tu kama MC. Ni sly kama nimevuka kwenye UMC sasa kwa nimeenda kulikija kwenye chapa ama brand inapokuja kwenye masuala ya shughuli, basi mimi nakuwa nasimama pale kama brand. You see, kwangu mimi hii ina thamani kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama brand sasa nafikiri thamani yangu inazidi kupanda, you see, na of course baada ya hii tuzo pia naona simu zinaita sana za makampuni na nini, kuona kabisa kwamba mimi kama brand naweza nikafanya nao vipi. Kwa maana hiyo shout out kwa waandaaji ambao wanaoriginate pale nchini Kenya, lakini pia kwa wale ambao wamenipigia kura nawashukuru sana kiukweli. Naona kabisa kwamba MC Gara B sasa sio kama MC, nasema Gara B kama brand, naenda into places, yeah.
Watu ambao unafanya nao kazi au wanaofanya kazi kama unaofanya wewe wanakupa pongezi?
Of course wanipa pongezi na nimeangalia kuna comments nyingi za washereheshaji wenzangu, kuna wengine ni juniors, wengine ni seniors, wote wana appreciate, wanasema kabisa kwamba bro, umetuheshimisha, kwa sababu ni tuzo, hii tuzo ni kama pia naiheshimisha tasnia ya ushereheshaji nchini Tanzania, sababu ni tuzo ya kimataifa ukiangalia Afrika Mashariki, lakini pia ile dhana kabisa kwamba ushereheshaji UMC unaweza ukaenda sehemu na sehemu na sehemu na sehemu, basi lazima, ndio maana pongezi na ziko nyingi sana, na ni tuzo nafikiri ya kwanza mimi naingia kwenye historia hiyo kuwa MC Tanzania wa kwanza kupata tuzo kubwa kama hiyo.
Mara nyingi mtu ukipata awadi kuna hasira fulani unaiongeza, zinaongezeka hizo?
Of course inaongezeka, nafikiri ndio maana imepelekea kupata tuzo hii, kwa sababu nimekuwa nikipata tuzo za best MC, best MC. Kwa hiyo this time nataka kwenye kabati langu pale na tuzo ambayo ina jina lingine kidogo, ni kuonekana kwamba kuna juhudi zilifanyika hapo. Baada ya kupata hizo nilizozipata, kuna juhudi zikaongezeka kwa kuuza brand, na kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, hii hapa imekuja katika sura nyingine. You see, so na hii inazidi kunipa chachu sasa niende level nyingine. Kwa hiyo sasa kama kuna tuzo zinaandaliwa Nigeria, umeona simu ziite kule, lakini pia kama kuna tuzo zitaandaliwa nje ya Afrika pia simu ziite twende. Nafikiri hiyo sasa ndo target.
Hapo ulipozungumza Nigeria na nchi zingine, nimeona video clip yako uliofanya challenge ya Esther was broke was black and broke. Hii imekuwa kubwa sana. Mimi nimepita TikTok nimeona msanii wa Nigeria ameifanyia hiyo challenge. Yaani ni kama umewagusa watu kwenye maisha. Yaani the way ambavyo ulikuwa black and broke. Imeenda kwa kiasi gani? Kwa sababu naona challenge zimekuwa nyingi sana na ni nje ya Tanzania.
Of course ile imeenda, ukiangalia kuna insight za social networks zetu hizi, mara nyingi pia zinaonyesha nchi ambazo pia zipo zinakufollow. Of course West Africa ilikuwepo, Nigeria to be precise, lakini kwa asilimia ndogo. Sasa hivi tukiangalia asilimia zimeongezeka. You see, which means sasa ndio hiyo Gara B kama brand sasa nazidi kuonekana kule. Na bahati mbaya au nzuri tayari na marafiki wa Nigeria ambao ni washereheshaji wengi, nao wamenicheki wanasema bwana, your video is going viral here in Nigeria, you see. So niliweka tu kama masiara, kama ku accept the challenge hiyo ya Esther amekuwa established si ndio? Lakini lengo mimi pia ilikuwa ni kuonyesha, sababu mimi waga siogopagi ama Sioni kama kuna ubaya kuonyesha kwamba nilikopo na mapito yangu, si ndio? Eh? Yes, kwa sababu na I'm sure kabisa kwamba inakwenda kumpa motisha yule kijana au yule mpambanaji ambaye uko kule kitaa kwamba kuna hatua fulani hivi unavuka, you see, kuna westa fulani hivi, lakini kuna establishment ipo baadaye. Yes.
Tubaki hapo, umezungumza kitu kizuri sana kwamba hauogopi kumuonyesha mtu kwamba ulipokuwa. Mabadiliko ya maisha kwako, kwa kijana ambaye anatutizama, yalikuchukua muda gani? Kutoka huyo Esther Black mpaka establish.
Well, it's a process ila wakati mwingine ni makuzi tu, unajua inaweza kawa sio kwamba watu wanavyoona kwamba wewe ni Esther Sima ni unajua inaweza sio tu lazima iwe kwenye pesa, wakati mwingine ni mabadiliko tu ya maumbile. Sawa, tunakuwa watoto, tunakuwa teenager hapo, unaona tunakuwa tunazidi tunakuwa makaka fulani, tunakuwa wajomba, tunakuwa wazee wa makamo, you see. So ni mabadiliko tu ambayo yapo, na kuna mabadiliko sasa inategemea mabadiliko yamekuta kwenye engo ipi. Si so labda mimi nikuta kwenye engo ambayo labda najua fashion, nimekuta kwenye engo ambayo labda naweza nikavaa vizuri, you see, na kama nimeoga nimeoga vizuri, you see, sio kwamba nakuwa nimechoka ile chakari, you see. So mabadiliko hayo yapo kama kawaida kwenye makuzi ya binadamu, na sasa kutoka kwenye msoto kufika kwenye nafasi fulani, pia hiyo sasa siwezi kusema ni mna gani kiasi lakini sio kwamba nimejipata sana, kwa sababu bado najitafuta. Kuna uwezekano wewe unajiona hapo upo established, lakini bado kuna establish nyingine na version nyingine inategemea kuja, you see. Kwa hiyo ni ile kutokana na kuridhika kwamba sasa upo kwenye comfort zone yako, umeona. Kwa hiyo ni time sasa mtu uzidi kujingamua na kuona kabisa kwamba bado unatoka uende extra mile.
Sawa. Mimi nabaki kwanza kwenye hiyo video kwa sababu nikimwangalia huyo mwigizaji ni kama anaona kile ambacho kimeonekana na kikaja kuwa established, yani ni vitu viwili tofauti. Wewe ukiangalia ile picha yako ya ujanani huko na sasa hivi, kuna taswira gani hasa yani kuna kitu gani kwenye akili yako unakuwa unakiona kwamba maisha ni safari, yani kuna kitu ambacho labda kinakuwepo baada ya kuitizama ile picha?
Of course naona kabisa kwamba ni safari, kwa sababu and those days hizo picha ambazo watu wanacheka, unajua labda kamera zetu zilikuwa na quality hiyo, unajua, lakini mimi nilikuwa Mnyamwezi tu yani, japo vile vile nilivyo nilikuwa Mnyamwezi kwa sababu nilikuwa ni level za college enzi hizo, niko college mimi tokea niko high school, nilikuwa kijana fulani hivi mtanashati, you see, na watu walikuwa wananikubali, hata pieces zenyewe zilikuwa zinakubali kwamba bwana kama sio watu wanavyosema kwamba nilikuwa nakataliwa, hapana, mimi watu walikuwa wanapigana bro, vile vile unavyoniona, vile vile nilivyo.
Vile
Kwa hiyo ni wakati tu, ni swala la muda.
ni wakati.
Kwa hiyo hata kipindi hichi ambacho nikiangalia naona tu kwamba ni kipindi cha sababu nakumbuka those days though nilikuwa sijajipata, nilikuwa bado nategemea kupiga simu nitumie maokoto, si ndio, niweze kuendelea, lakini nilikuwa niko vizuri sawa, in terms of kuonekana kwamba nikipita hivi naona kabisa kuna kijana fulani kapita, you see. So sasa hivi ni kwa sababu ndio nimekuwa. Kwa hiyo mimi naona tu kwamba ni kipindi kile na kipindi hiki. So ukiangalia sasa kutokana na quality na nini, ni kwamba kuna kijana alikuwa da, alikuwa mzee. Watu wananidisi sana kwamba nilikuwa mzee, nimetoka uzeeni nimekuja ujanani, lakini kikweli nilikuwa ni kijana tu mdogo na nilikuwa tu hivyo hivyo chibi, japo sasa hivi ananifanisha na Ruto, Mheshimiwa Rais wa Kenya. Lakini all in all mimi ni kufanya inspiration kiukweli, ni inspiration.
Kwenye inspiration hapo kuna ni miaka imepita, ulituonesha mafanikio yako na vitu kama hivyo. Nitamani kukuuliza, unaogopa kuonyesha kile ambacho unacho?
Yes, siogopi, lakini naona kama hakuna ulazima. Sioni kama kuna ulazima. Sioni kama kuna ulazima. Lakini sio kwamba pia naogopa. Sawa. Anayeonyesha anaweza kaonyesha kwa lengo labda la kumotivate, sawa, au kuinspire, au kwa lengo la kushow off. You see? Na mtu ambaye anaangalia anaweza akaipokea vile, anaweza akaipokea kama inspiration, sio, lakini anaweza akaipokea kama anapata depression like, mbona ikafika pale mwanangu mimi sasa itakuwaje? Unajua anakuwa nimelia sana, si ndio? So kama vile, kwa hiyo sasa mtu kusema kwamba unaonyesha, umeona, it's two way traffic. Wewe unaangalia pia ni two way traffic, unaipokeaje? You see, kwa maana hiyo ndio maana sisi pia tunaangalia vitu vingi vya watu wengi ambao wameshafanya kwa ajili ya Kupata ile motisha kwamba sasa na mimi nafikiri naweza nikapata hii, ngoja nipambane nipate kitu kama hichi. You see? Kwa hiyo sio kitu kibaya, siogopi kuonyesha, si ndio? Lakini sioni kuna ulazima wa kuonyesha. Kama ikifika time sasa naona kuna ulazima wa kuonyesha, naweza nikaonyesha ni kitu gani nakionyesha na message gani nipeleke kwa yule ambaye anaiona, naweza nikafanya hivyo pia.
Sawa. Unapima vipi mafanikio yako? Yaani kwamba au tuseme utajiri wako unaupima vipi?
Utajiri wangu naupima kwenye network. Naupima kwenye network kwamba yule Gara B kwa kipindi kile ambaye naweza nikampigia mtu simu na asipokee, yani mtu unaona papa afu anakataa, lakini leo hii Gara B naweza nikapiga simu ya mtu kiongozi tu mkubwa, umeona, au simu ikaingia pia na yeye akanikuta labda mimi niko busy, baadaye akakuta miss call naipiga, you see. Kwa hiyo network ile inavotanuka ile, unakutana na mtu anaona kabisa kwamba da bro, yani wewe mimi unani-inspire sana, you see, kwamba mtu anaona kabisa kwamba ana speak from his or her heart kwamba da bro, yani whatever you're doing mimi naguswa sana, you see. Nakuta hizo message, nakuta na watu physically, watu wazima, unajua watu wazima kabisa, unakutana nao mtu anakuambia I really like what you're doing, unajua. Kwa hiyo mimi naona mafanikio kwangu, mimi naona mafanikio. Kwa hiyo naona kabisa kupitia mimi naweza nikafanya kitu kwenye kubadilisha hali fulani hivi kwenye jamii au kwenye kupeleka movement fulani hivi ili ziweze kuwa na positive impact kwenye jamii.
Sawa, hapo umezungumza viongozi na watu mbalimbali. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Tunaona kuna wasanii ambao huwa wanafanya performance na vitu kama hivyo. Na wewe ni mmoja kati ya washereheshaji wazuri sana kwenye harusi na vitu kama hivyo. Labda kuna hizo plani za kuwa unafanya kwenye tuseme matamasha makubwa kama hayo ya wagombea na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo nafanya dhifa za kitaifa huwa nazifanya pia, simu zinaita, nashukuru Mungu, zinatoka State House. Nashukuru nafanya dhifa za kiserikali. Sasa napenda kwenye swala la uchaguzi ni engo nyingine ambako pia mara nyingi nakuja maelekezo. Kwa hiyo kama akija maelekezo ambayo yamekaa vizuri, maelekezo ni maelekezo, si unajua maelekezo yanatakiwa yafuatwe. Yes, kwa hiyo kama naona kuna maelekezo yamekuja na naona hayana impact hasi, naishi nayo.
Sawa. Umekuwa na familia, mimi nafuatilia pia TikTok yako, unafanya challenge na watoto wako. Ni wazi unaonekana ni mtu mwenye familia, yani sio wale wanaojificha. Kwa muonekano still tunasema Gara B bado ni kijana kwa sababu anaonekana ni kijana. Kwenye swala la miaka hiyo unabaki nayo wewe. Changamoto yoyote ambayo kwa sababu hatuwezi kusema kwamba Gara B hakosi DM za watoto wa kike. Kwenye familia tuseme ubavu wako. Unaweza kuhandle vipi kuwa na familia lakini kuonekana uko smart na unafanya kazi na watu wa aina yoyote, yani kama tuseme watoto wazuri na vitu kama hivyo?
Ni kujitambua tu. Mimi najua kabisa kila kitu kina mipaka yake, kila kitu kina boundaries, na mtu yote ukitaka kufanikiwa kwenye maisha lazima pia uweke mipaka. Sawa. Hata wewe sasa hivi unafanya kazi ya kazi yako hapa, kuna kazi nyingine huwezi kufanya, sio kwamba kila interview lazima utafanya, si ndio? Yes, unaangalia kabisa kwamba hii interview sio kweli, hii labda niende ni hii habari sio kuipeleka, see? Kwa hiyo unakuwa una boundaries. The same applied hata kwangu mimi, najua kabisa nina time ya familia, ndio maana unaona niko na familia. Mimi am a family guy kama unavyosema. Nikiwa sina issue yote town, sina issue yote mjini, basi niko na familia yangu, tumechill, tume namna gani. Mke wangu, familia yangu inaelewa kabisa kwamba nature ya kazi yangu iko vipi, you see? Kwa maana hiyo wale ambao au PC au hizo babies, hizo bebe nakutana nazo of course, na of course na ndo wateja wangu na wananipenda kweli na mimi nawapenda sana, lakini bado nabaki pale pale, kuna mipaka. Sawa. Kwa hiyo inapofika time tunafanya kazi, inapofika kwamba imefika sasa pap, haya sasa hapa hakuna kazi, baki kule, mimi nibaki huku, maisha yanaendelea. Kwa hiyo inakuwa hainitoe mchezoni. Yeah, hainitoi mchezoni.
Sawa, umefanya pia vitu vingine ukiachana na UMC, umecheza tamthilia na vitu kama hivyo. Umejiona kwamba unaweza kuna siku ukatengeneza kitu chako sasa kwa sababu kama ni experience tayari umeipata?
Most definitely. Yani hiyo ni it's obvious, nimeshaingia. Sasa hivi unajua nikikaa huwa namwambiaga boss wangu Lamata, yani nikikaa nisiposhoot kama wiki mbili hivi nahisi kama kuna kitu kimepungua. Yani kama mtu wa mazoezi hajaenda gym, kama mtu ambaye anamoka hajapata vitu vyake. Kwa hiyo anakuwa na arosto fulani hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeshaingia, ninacho, naishi nacho, kipo tayari damuni. Always nafikiria, na bahati nzuri kama ninavyokuambia watu wengi pia wananicheki kunipa stories, kunipa nini. Kwa naona kabisa kwamba hata kama sio mimi naweza nikaifanya, naweza nikainvest pia kwenye engo hiyo, kuangalia sasa biashara inakaa vipi, kwa sababu siku hizi People are don't, we're not doing for fun, man. Yes, namba lazima zisome na lazima watoto waweze kupanda magari ya njano nini, maisha yakapata kuendelea. Sasa lini, ni kitu gani kinakuja, watu wa stay tuned. Yeah.
Sawa. Tumalize. MC Gara B amekuwa akipendeza na vitu kama hivyo. Labda kuna budget ambayo ulishaweka kwamba mimi nguo ya budget hii siwezi kuvaa.
Of course yes, yeah. Unajua unapofika kama hivi tumeshakuwa brand. Kuna vitu ambavyo siwezi kunikuta navyo. Na mavazi au muonekano pia unategemea na mazingira. Kwa mfano hapa sipo kazini, unikuta nipo kwenye balcony hapa nimechill, you see, nipo casual. Sawa. Lakini hata ninapokuwa casual pia nakuwa kwenye muonekano ambao usio kinyonge pia. So unaona japo hapa kama nakuwa kama kijana kidogo, nisizee, nisionekane mzee sana. Kama TD anajiita uncle babu. Mimi najiita uncle brother. You see, na mimi ni uncle brother kidogo ni poyo, lakini ninapokuwa kwenye maeneo ya kazi nahitaji kuna jumba, of course na jumba ambalo liko proper, kiatu kiko proper, kwa sababu watu wanakuangalia kama brand, wanakuangalia pale, kuna audience ya watu wengi wa kaliba tofauti tofauti, juu mpaka chini. Kisema yes, this is the guy, tumemlipa huyu jamaa. Yes, tupo sehemu salama. Kwa hiyo wakati mwingine muonekano unaweza kudetermine, una determine kwamba huyu kijana ana thamani kiasi gani. Kwa hiyo thamani yako pia inaweza kuletwa na muonekano wako. Kwa maana hiyo, kwa mimi kuzidi kuipeleka brand yangu, kwa hiyo lazima muonekano wangu niuzingatie bro. Kwa hiyo lazima kuna kibudget kinakuwepo.
Mpaka sasa hivi, yani ulipofika kwenye mafanikio haya, hakuna kitu chochote ambacho kiliwahi kufanya labda urudi nyuma kidogo?
Bahati mbaya au nzuri, vyovyote ambavyo vinatokea kama changamoto, mimi vinanifanya nisonge mbele zaidi. Kwamba navichukulia kama okay, so hii imetokea. Kwa hiyo kama nilikuwa naenda hivi nikakutana na kizuizi hapa, kwa hiyo anataka nitafute njia nipite pembeni, alafu safari ikapate kuendelea. Kwa hiyo inaweza kanirudisha nyuma, kwa kama nitarudi nyuma hapa, umeona, lakini lazima huku nifike, si ndio? Kwa hiyo hapa nazidi kukumiza akili kwamba hapa sasa kama nilikuwa niruke, si ndio? Kama nitakuwa niruke sasa, kumbe kuna ngazi hapa, nitakuwa nipambane, nitatafuta ngazi niweke, safari iendelee. Kwa maana hiyo changamoto yote ambayo inatokea haijawahi kurudisha nyuma, yani tunasonga bro.
Ni ushauri gani ambao ulikuwa ulikujenga sana ambao kwenye maisha yako uliwahi kupata?
Ushauri ni kuwa wewe, be you. Yes, be you. Usiwe mtu wa kufuata mkumbo. Watu wengi mjini sasa hivi ni wanafuata mkumbo kwamba kuna fulani basi na mimi huko huko, ngoja twende hivi. Hey, huko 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 huko, you see. Kwa hiyo ushauri wa kuwa wewe, you see, be you. Yeah. Fanya kile unachokifanya na kuwa wewe kama wewe. Do what you gotta do and be what you gotta what? Gotta be.
Huyu ni Gara B. Gara B, ngoja usiondoke kwanza, namalizia. Huo ni ushauri ambao labda yeye ndo aliupata kwenye maisha yake afu akautumia. Kwa vijana ambao wanakutizama, unaweza ukawaambia wao watumie ushauri upi?
I say, ushauri ambao naweza nikawapa hivi sasa ni kwamba wajifahamu, kwa sababu kwanza ni kujitambua. Wewe ni nani, una nafasi ipi kwenye jamii yako. Kwa hiyo wengi wanafeli hapo kujua kwamba wao wana nafasi ipi kwenye jamii. Nafasi ipi kwenye jamii ni kutokana na vipawa ambavyo umejaliwa. Sawa. Kwa hiyo kile kipawa ambacho unacho wewe ndio kinaweza ikawa kinakwenda kutatua changamoto fulani kwenye jamii yako iliyokuzunguka. Sawa? Kwa hiyo kama kinatatua changamoto kwenye jamii iliyokuzunguka, maanake ndo mtaji wako. Hapo ndo sehemu ambako wewe sasa unatakiwa ujikotee maokoto yako. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo sasa ile talanta ama kile kipawa ambacho unacho uifanye sasa ui monetize. Sawa eh? Yes, alafu mwisho wa siku utanishukuru baadaye.
Ili sasa ni la kizushi. Ushawahi kukaa uka calculate zile suti unazovaa kwa mwezi unatumia kama shilingi ngapi?
Ah, no comment bro.
Tuibie kidogo.
No comment, no comment, no comment bro.
Makadirio.
No, no, no comment. Kwa sababu naweza kataja hapa nikaanza kuona da bana, kumbe mwanangu mzee tuna spend kiasi hichi. Lakini hiyo ndo naitaka.
Sasa hiyo mimi ndo nilikuwa naitaka. Kaandike.
Hiyo kaushie.
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bwana, nilikuwa na MC Gara B Garao. Nikukumbusha kusubscribe lakini pia kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as a Bongo Touch, I go by the name JS. Hivi ndio unavyopatikana. Behind the camera Chaz Shahe.